Tunaendelea na kazi yetu. Huyu mama na watoto wawili, hebu msikilize.
Habari za saizi. Kwa majina naitwa Mariam Haridi, ni mama watoto wawili mapacha, au unaowaona watoto wawili ni walemavu, wana miaka takriban miaka 5. Na mume wangu alinipa talaka kwa kuwa nimezaa watoto na kunitelekeza na kunifukuza. Mpaka sasa hawa watoto bima zao nilisaidiwa nilipokuwa nimelazwa Muhimbili, walipita watu wa msaada wakanikatia, sasa zimeisha. Kwa hiyo sasa hivi hata watoto wenyewe wanakuwa nakaukiwa na damu, nakuwa naenda kulazwa Maweni, natoa hela, nakuwa naomba omba misaada. Mpaka sasa hivi watoto wangu hapa mwezi wa 12 nimetoka kulazwa hapo Maweni, sina cha kujisaidia, bima zenyewe hapa zimeisha. Naishi nyumbani kwetu Bitale, lakini nimekuja hapo Ujiji kwa dada yangu ili niwe napata huduma za mazoezi, na ikiwa bima zenyewe zimeisha nitakiwa kesho.
Haya, bima ni shilingi ngapi?
Bima kwa sasa hivi zimebata ni 312,000, watoto wawili 612,000. Alafu vile vile chakula cha watoto mpaka napata utapia mlo, sina chakula, sina chochote cha kujisaidia.
Haya, naomba Kisaka, naomba milioni 2 tumalizane. Hiyo ni ya Daktari Samia kwa ajili ya watoto wako mapacha, sawa? Haya, ukawakatie bima. Usilie sasa. Usilie sasa, Mungu ni mwema. Pole, Mungu atakusaidia. Wakina mama wengi, shusha basi. Wakina mama wengi wanapitia changamoto nyingi sana. Na kama huna upendo unaweza ukaona mama, fikiria na watoto mapacha wana miaka 5, hana mtu wa kumsaidia na mwanaume kamkimbia, bima yake imeisha. Ungelikuwa wewe ungefanyaje? Na mimi niwaambieni, hiki cheo sio changu, ni chenu. Hii nafasi sio ya kwangu, ni ya kwenu. Na nyinyi lazima muifaidi hii nafasi, kwa sababu lengo ni kuwahudumia. Sitakuwa na maana kama na nafasi alafu sigusi maisha ya watu. Kwa hiyo mimi nawaombeni sana, mkimwona mtu ana tatizo, hasa mwanamke, mtazameni kwa jicho la pili. Watoto wa miaka 5 ambao unaweza kuwabeba kwenye bega, tena mapacha, unafikiri mateso ya namna gani? Aya, Mungu wangu akubariki mamangu. Na Mungu naye muabudu akafute huzuni kwenye moyo wako. Mungu akubariki mama. Aya, tumalizie kesi. Aya, huyo mwenye nguo nyekundu. Lakini malizie kwa kina mama. Mmemwona mama mwenzetu hapa. Nani mama mzazi mwenzenu hapa? Alimwamini mwanaume, akakubaliana naye, akabeba na mimba. Na sasa ana mapacha wana miaka 5, hawawezi hata kusimama wala shingo zao. Alafu mwanaume amemkimbia. Ilikuwa ni imani njema, lakini ona mateso anayoyapata. Nilipokuwa Dar es Salaam pale nilikuwa nahangaika na watoto waliotelekezwa, kwa sababu nilikuwa nawahurumia wakina mama. Na hii mitego mingi, hata hii ya kausha damu imeanza kuingia kwa kina mama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.